Washikadau katika sekta ya utalii kusini mwa pwani wanajizatiti katika maandalizi ya shamrashamra za sherehe za Krismasi na mwaka mpya. Moja kwa moja tunaungana na mwandishi wetu wa Kwale Nicky Gitonga ili aweze kutupasha ni yapi yanayofanyika.
Asante Babu, kama ulivyosema, washikadau katika sekta ya utalii wanajizatiti, na hapa tu niko katika fukwe za bahari za Diani, eneo la Kaskazi, ambapo wanahotelia ama mahotelia wa mkahawa wa Kaskazi iliyo kuanzia majira ya asubuhi walikuwa katika mahala hapa kujaribu tu kusafisha bahari hii ya Diani ambayo imeweza kuchaguliwa kama mojawapo ya fuo bora zaidi barani Afrika mara 4 mfululizo na shirika la kimataifa linaloitwa kama Travel Awards ambalo waliweza kutambua kama Diani kama fuo bora, na tukifahamu kwamba sasa kwa sababu ya msimu wa Krismasi na mwaka mpya, basi wageni wengi wanaendelea kujimwaga mwaga katika mikahawa ya kusini mwa pwani pamoja na hizi fukwe angalau kuweza kujirambaza. Tukiona kwamba kijua hivi sasa kimewaka, na basi wengi hupenda angalau waweze kupunga upepo. Na kwa sasa tunataka kujiunga na mkurugenzi wa mahusiano mema ama wa mauzo katika mkahawa wa Kaskazi, atueleze je, mkahawa wake watalii washajaa ama bado, na ni matazamo yapi ambao wanatarajia huku watu wakitarajia kusherekea Krismasi na mwaka mpya karibia kama siku chache hivi ambazo zinazokuja. Wacha nijiunge na David Ongech utueleze leo kuanzia asubuhi ilikuwa ni masuala gani ambayo kwa mkiendeleza?
Kwa ufupi, kwa majina yangu naitwa Daniel Ongechi. Mimi ni mkurugenzi wa mauzo katika Kaskazi Beach Hotel. Tangu asubuhi tulikuwa tunafanya beach cleanup na tumefanya kazi, tunahakikisha tumeweka ufuo uwe safi, wageni wakikuja wapate sisi tayari tushajiandaa kufanya kazi.
Haya, tueleze je, tuwafahamu kwamba sasa wageni wamejimwamwaya. Tueleze je, haya nyinyi kama mkahawa wa Kaskazi mshajaza? Kwa sababu kuna baadhi ya mikahawa nimeweza kuzungumza nao wamesema kwamba wao kufikia sasa tayari washajaza, vyumba vya wageni vimekamilika. Je, mnashuhudia asilimia ngapi ya wageni hadi kufikia sasa?
Kwa sasa hii tumefika 90% kwa wale ambao wame confirm bookings, bado tuko na 10%. Kwa hivyo tunawahimiza wale ambao hawajafanya booking na wajua kuna wale wanafanya last minute booking, tunawahimiza wakuje Kaskazi Beach Hotel. Tumejiandaa vilivyo, ndio naona tunafanya usafi wa bahari kuhakikisha wakikuja wanajienjoy mandhari ya Diani Beach.
Wageni wenu ni aina gani? Je, ni wale wa kutoka mataifa ya kigeni ama pia wale kama weusi kama mimi kutoka Nairobi, wengine wanatoka Naivasha? Wageni wenu ni sampuli gani?
Sisi tuko na wageni kutoka nchi za nje na pia kutoka Nairobi. So wengi sana ni kutoka Nairobi, lakini kuna wachache wametoka nchi za nje.
Alafu sasa nataka nikuulize swali lingine. Je, katika ile ada yenu ambao mna ama wale domestic tourists tunaita wale watalii wa nyumbani, je, mnawatoza ada tofauti ama ni sawa tu na kama mtalii wa kigeni? Mnavutia vipi watalii wa humu nyumbani?
Sisi tunawacharge ama tunawalipisha pesa sawa na zile ambazo wale tunawacharge wale watalii kutoka ng'ambo. Kwa hivyo sisi hatuna ubaguzi, sisi tuna embrace wale local tourist wakuje kwa wingi, kwa sababu sisi hatubagui na hatuna rate tofauti ama hatuna bei tofauti na yale wazungu, bei ni moja.
Haya, tueleze swali lingine ni kwamba je, saa hii tunafahamu kwamba ndio watalii wamejaa. Ni yapi ambao unafikiria serikali inafaa kufanya ili angalau wale ambao katika hii mikahawa kwa sasa hali yao iko shwari? Swala zima la usalama, mmehakikishwa je, kuna usalama fulani ambao mmeweza kuhakikishwa na serikali, na pia mnasaidiana vipi na serikali kuona kwamba wale wakora wakora hawawezi kujipata katika hii mikahawa?
Kwa sasa serikali imechukua jukumu la kuhakikisha imetupatia security ya kutosha ama usalama. Pia tunaweza kuungana na serikali ya Kenya ama County Commissioner wa Kwale na police officer wa Diani ambao waweze kutuangalia vile wanaweza kuenhance security kwa upande huu wa ufuo wa baharini.
Swali langu la mwisho, turudi studio. Sasa swali langu la mwisho, je, unafikiria ni yapi serikali inafanya ili kuona kwamba utalii kusini mwa pwani unaweza kuimarika? Kwa sababu changamoto najua ni zipi. Kifupi tu turudi studio.
Kwa mfano kama feri ya Mombasa, feri ya kivuko cha Mombasa, tunafaa ikue ile kivuko cha Mombasa Kiweze kuwekwa feri ziwe zinafanya kazi kuhakikisha watu wanaotoka kutoka Mombasa Island wakija Diani wawe wanapata usafiri wa haraka, sio wakati wa kutumia muda mwingi kufanya, yani kusubiri kwa kifuo cha feri.
Kivuko cha feri cha Kera chachelewesha wageni.
Chachelewesha wageni, ndio sababu tunapata changamoto cha mauzo upande huu. Lakini ikiwa mambo yatasuluhishwa na serikali ingilie kati na itupatie security ya kutosha, na hakikisha na nina uhakika Diani iko na beach bora zaidi ulimwenguni na lazima tuiuze kwa njia iliyo istahili.
Asante sana David Ongech. Huyo ni mkurugenzi wa mauzo katika itwaje hoteli ya Kaskazi hapa Diani. Anasema wao washafikisha 90%, wanatarajia kwamba ikifika mwezi Januari basi watalii itakuwa wamejaa kabisa. Tutaendelea tu kuwajuza je, ni hali gani inaendelea katika ukanda wa kusini mwa pwani kuhusiana na swala zima la watu kujirusha roho hasa katika msimu huu wa Krismasi, tukiona kwamba bado baadhi ya wafanyikazi wanaendelea tu kusafisha safisha, kuondoa zile taka kwekwe za bahari, basi kama kuna jina kama hilo. Ni hayo tu kwa sasa, wacha turudi studio, tutawajuza zaidi. Wacha tubaki humu baharini angalau pia sisi tuogelee, tutoe ule upele upele. Narudi kwenu babu.